Dondoo za Urusi dhidi ya Ukraine, sehemu ya 16. Ghala la silaha za kijeshi la kamatwa Ukraine. Baada ya kuchukua mji wa Kharkiv, majeshi ya Russia wameendelea kufanya doria kali katika vitongoji mbalimbali vya mji huo. Katika moja doria yao walibahatika kukamata ghala lenye silaha za kivita ambalo lilikuwa likitumiwa na majeshi ya Ukraine. Kama mnavyoona kwenye video clip, kuna silaha nyingi sana ambazo zimeachwa na majeshi ya Ukraine, mabomu yasiyopungua 1000, makombora madogo na silaha zingine. Ghala hili lilikuwa katika mji wa Balakleya ambao unapatikana katika eneo la Kharkiv. Silaha nyingi ambazo zinakamatwa ni zile za misaada kutoka Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya. Ni kama vile wanapeleka silaha ili Warusi wakazitumie, maana mara zote majeshi ya Ukraine wamekuwa wakijisalimisha na kuingia mitini na kuacha silaha hizo pale mambo yanavyowaelemea. Majeshi ya Ukraine yanatumia malori ya raia kusafirisha silaha. Mapema msemaji wa Wizara ya Ulinzi wa Russia, Meja Jenerali Igor Konashenkov alitoa taarifa kuhusu kulipwa malori ya raia wa Ukraine ambayo yanatumika kusafirisha silaha kutoka mipaka ya Poland na sehemu zingine ndani ya Ukraine. Ghala moja kubwa la malori ya kawaida, Logistic Center, ambayo yalikuwa yamebeba silaha za kivita yamelipuliwa kwenye kitongoji cha Nova Poshta kilichopo katika mji wa Kharkiv. Majeshi ya Ukraine wamekuwa wakitumia miundombinu mbalimbali ya kiraia kama mbinu mbadala katika vita hii. Matumizi ya magari, nyumba, shule, hospitali na sehemu zingine za raia wa kawaida ni baadhi ya mbinu ambazo majeshi ya Russia wamefanikiwa kuzitambua. Kumbuka, intelijensia ya majeshi ya Russia ni hatari sana. Maisha kuanza upya katika mji wa Kharkiv, Ukraine. Kwa upande wa mashariki, baadhi ya miji ambayo imechukuliwa na majeshi ya Russia, maisha ya amani na utulivu yameanza kurudi taratibu. Katika mji wa Kharkiv ambao uko chini ya himaya ya Russia, raia ambao walibaki na wengine baadhi wameanza kurudi katika makazi yao. Majeshi ya Russia wameendelea kupeleka misaada ya kibinadamu kama vile chakula na maji kwa raia wa Ukraine. Unaweza ukadhani kama vile ni movie, lakini uhalisia ni kwamba hawa jamaa hawana mpango kabisa na raia. Mara zote wanapofanikiwa kuichukua miji mbalimbali, wamekuwa mstari wa mbele kutengeneza miundombinu rafiki kwa raia ambao wamebaki kwa kuwasafirisha kwenda katika sehemu zenye huduma za kijamii. Maisha lazima yaendelee. Umoja wa Ulaya kuruhusu makampuni yao kununua gesi ya Russia. Miezi miwili iliyopita, taifa la Russia lilianza kuvuka mipaka ya Ukraine kwa upande wa kusini na kuanza uvamizi rasmi wa kuishinikiza nchi hiyo kutojiunga na NATO pamoja na Umoja wa Ulaya. Kufeli kwa diplomasia kulichagiza matumizi ya nguvu za kijeshi kuendelea kutumika katika miji mbalimbali ya Ukraine. Ndipo mataifa ya Ulaya na Marekani ambao walikuwa nyuma ya mpango wa Ukraine wakaanza kuibuka na kutangaza vikwazo mbalimbali kwa nchi ya Russia. Matarajio ya vikwazo vingi ambavyo viliwekwa yalikuwa ni kuongeza maumivu na kudondosha uchumi wa Russia kwa kuzuia kampuni zao kufanya biashara na Russia, jambo ambalo limeleta matokeo tofauti na matarajio yao. Tangu kuanza kwa vita hivi, nimekuwa nikielezea kuhusu utegemezi mkubwa wa gesi asilia, mafuta na makaa ya mawe kutoka nchi ya Russia. Wapo waliobeza na kuniita mimi ni mnazi wa Russia, na wengi wao walisema Ulaya itatafuta njia mbadala ya kuepuka utegemezi wake wa asilimia 40 katika upatikanaji wa gesi asilia kutoka Russia. Wachache waliniunga mkono kwa sababu waliamini katika nguvu ya maarifa. Nilivyoona Russia wamepitisha sheria ya kuuza bidhaa zao kwa pesa yao ya rubo, nikajua kabisa Ulaya hawawezi kutoboa. Mataifa ya Hungary na Czech yakaibuka na kusema wapo tayari kufanya biashara na Russia kwa manufaa ya wananchi wao. Msuguano mkubwa ukaibuka katika mataifa ya Ulaya. Wapo waliosema ni ngumu kumwepuka Russia, na wachache kama Ujerumani na Uingereza walisema wapo tayari kuikacha Russia itakapofika mwisho wa mwaka. Benki Kuu ya Russia ikaandaa mfumo wa kuziruhusu kampuni za Ulaya kufungua akaunti za euro na dola katika benki za Russia, Gazprom Bank, kisha waingize pesa zao, lakini watakapofanya manunuzi basi wabadili fedha hizo kwenda kwenye rubo na wachukue shehena zao. Mwanzoni walipinga, lakini upinzani mkubwa ulitokea kwa mataifa madogo ambao akiba zao ni chache. Ndipo tarehe 22 hivi karibuni kwenye mkutano mdogo wa AU uliofanyika Brussels, wakaziruhusu kampuni zao kufanya biashara na Russia bila kuvunja makubaliano yao. Kumbuka, jua ni kali mno Ulaya. Lifahamu kombora lenye uwezo kusafiri kilomita 2 kwa sekunde. 9K720 Iskander ndo jina ambalo Warusi wanaliita hilo kombora unaloliona hapo kwa video. Hili ni kombora la masafa mafupi ambalo kazi yake kubwa ni kufanya mashambulizi ya haraka kwa wapinzani. Mzigo huu bana, shughuli yake ni pevu kuliko kawaida. Kwanza kabisa, kombora hili la Iskander linaweza kubeba vichwa tofauti vya silaha, warheads, vichwa vya nyuklia, vilipuzi vyenye silaha ya kibiolojia na kemikali zinazolipuka, blast warheads. Mzigo huu ulikuja baada ya kufanyiwa maboresho kutoka kwa kombora liitwalo OTR-21 Tochka. Jamaa waliongeza uwezo wa kulipua eneo kubwa na spidi ya kutembea ikiwa hewani kwa muda mchache. Hiyo mashine ina uzito wa takriban tani 3.8, kilogramu 3000 na gramu 800, lakini cha ajabu inatembea kwa spidi ya kilomita 2 kwa sekunde, huku ikiwa na uwezo wa kufika hadi umbali wa kilomita 500. Russia kama wazalishaji wakuu wanaungana na nchi mbili za Armenia na Algeria kama wamiliki pekee wa kombora hili katika ulimwengu wa dunia. Hawa Waarabu wa Algeria hawajambo waisee, maana wanajitahidi sana kufanya biashara ya makombora na Russia. Kwenye hiyo video nadhani unawaona wazee wa Strategic Bombers wakifanya mahesabu ya kulitupa mjini kombora la Iskander, huku akipewa ulinzi na kikosi cha ardhini ambao wamezingira eneo la tukio. Hiyo ndo hali halisi ambayo inaendelea kwa sasa katika ukanda wa Donbas. Oho, halafu nilitaka kusahau. Hivi wale wanaolamba asali siku hizi hata huko kwenu wapo? Hakika nchi ya Haiti imerudi mikononi mwa wapiganaji baada ya rais aliyekuwa madarakani kuuawa na mrithi wake kushika kiti. Amewarudisha wahuni wote kwenye nafasi ambazo Rais Jovenel Moise aliwatimulia mbali. Sasa hivi rushwa kama kalambwanda. Haya, hapo ndio utajua nyama sio mboga, ila ni tamaa zako tu. Imeandaliwa na Wababe wa Kivita na Historia ya Dunia pamoja na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.